Mola Karimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, walipe kula la kheri wote wa hisani, huko Omani, huko Omani, huko Omani. Mola walipe wote wa hisani, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, kwa baraka za Hashimu, Mola walipe wote wa hisani, wote nchini Omani. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, Mola umlipe kula la kheri.
Imekuwa ni siku nzuri, siku ya kipekee sana, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili 2025. Ripoti zikutokea katika mji wa Korogwe katika mkoa huu wa Tanga, ambako Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, rais na mwenyekiti wa taasisi Al-Wadud, amekuja kuzindua msikiti huu ambao unapatikana katika wilaya hii ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Katika msikiti huu umejengwa msikiti pamoja na nyumba ya imamu pamoja na madrasa, na asili ya eneo hili ambalo tumefika kiukweli imekaliwa kidogo na watu wa dini nyingine, Waislamu si wengi sana, hivyo taasisi Al-Wadud ikaona ikite kambi hapa kwa ajili ya kujenga msikiti na madrasa, ili kama ilivyo kawaida yao taasisi Al-Wadud kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru. Ndivyo ambavyo imekusudiwa na ikawa kusudi zima la kuweza kujengwa msikiti huu pamoja na madrasa ili uzinduliwe, ili kuweza kusomesha dini ya Kiislamu. Nikukumbushe kuwa miongoni mwa video ambazo ziliweza kutapakaa katika mitandao ya kijamii, yule kijana ambaye alikuwa akisoma hutuba ambayo kidogo iliwashtua Waislamu wengi, basi taasisi Al-Wadud ni mmoja ya watu ambao waliona hilo, ndipo wakafikia azma ya kuweza kujenga msikiti huu ambao unapatikana hapa Korogwe. Nikukaribisha sana katika uzinduzi huu. Langu jina ni mimi Ramadhan Jande, ni kufikisha ndani sasa kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea katika uzinduzi huu. Karibu sana.
الله الحمد. الله أكبر كبيرا. لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى أصحابه سيدنا محمد وعلى أنصاره سيدنا وعلى ذريته سيدنا محمد. الأحزاب.
وحده لا
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى دين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma بنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك ثواب ومثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء عباد الله الصالحين ولمن قرأناهم وقصدناهم لأجلهم خاصة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. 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 اللهم اغفر لها وارحمها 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 واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. واغفر لهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم، ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا يا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله. Tutafanya tawassul kumwomba Mwenyezi Mungu aizidishe na ailinde neema hii, na wenzetu waliotufanyia jambo hili Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana istajib lana inna da'awnaka istajib amina. Allah ya Allah ya Allah ya Majal بالغوث والمحبوب عبد الله خير لنا من الحيا والجاه، بابن عباس عظيم القدر غوث الله في ترجمان الذكر، بالشيخ عبد القادر الجيلاني ومصطفى البكري ذي الإيقان، بالبدوي وأحمد الرفاعي وبالدسوقي طويل الباء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجل. والشافعي وأحمد بن حنبل ومالك والحنفي المنجلي، بشيخنا ذي السر والبرهان كتب الزمان العارف السماني، وكل كتب من إما كداني فقد توسلنا بهم يا داني، بكل محبوب وعبد سالك ومقتف لأنهج المسالك. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا من وهب لنا وأتباعي وكل طالبين إلى المرادين والطالبين، وأسبل الستر على الجميع، وحفنا بحسنك المنيع، واسفنا من كل داء فينا، وعافنا يا ربنا وحمينا، ويسر الكسب من الحلال، ونجنا من ذلة السؤال. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجال خاصد. وطهر القلب من الأغيار وصفه من درن الأكداني، واحفظ لنا السر مع الجنان من فتنة الأهوال والشيطان، وخلص النفس من الدواء واسلك بها سبيل خير داعي، وامنن علينا ببلوغ الأمل وأمل إلى انقضاء الأجل. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد. وسهل الإخلاص في الأعمال وسائر الأقوال والأعمال، والاتباع المصطفى وفقنا ومنه من ياء به فارزقنا، وزين الظالم والبواطن بكل علم ظاهر وباطن، واكفهم بكار كل من آذانا ومن بسوء كالنواهمانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من يا وكف كف الظالمين عنا ولسواك ربي لا تكلنا، ونجنا من كيد كل حاسد وجامت مؤنف معاند، وجلنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا، واقبنا للغيظ والخسران كل عدو مفتن وجاني. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد. وجلنا من اللطف كالخفي حجاب ستر شامل سني. يا حي يا قيوم يا قهار يا علي يا عظيم يا جبار، يا رب احفظنا إلى الممات من فتنة الزمان والآفات، واختم لنا يا رب بالإيمان وخصنا بالفوز في الجنان. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من يا القاصد. يا بار يا كريم يا وصول يا من لنا إحسانه المبذول، يا رب واغفر للعبيد الجاني محمد الشهير بالسماني ووالديه وكذا الأشياخ وكل من أضحى له مواخي ومن له في حاله قد أعظم بحق من فينها قد أظلم دم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمد والآل والأصحاب والأتباع وكل صب لإماك داعي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا. يا رب يا رب هنا وارزقنا علما والاستجابة ووفقنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجل القاصد. والحفظ للأقران والتأدب به وفهما فيه والتهذب، واشرح صدورنا لكل بر واملأ قلوبنا بكل سر، وتب علينا واغفر الذنوب واستر لنا بهلمك العيوب، وزين الظاهر والمجاهدة وزين الباطن بالمشاهدة. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا من جل القاصد. وأصلح الأقوال والأعمال وبلغ المقصود والآمال وسهل الأرزاق بالإرفاق وسدد الإمساك والإنفاق وهب لنا منك حلالا طيبا واجعله زادا للتقى مبلغا. ربي وأوزعنا على الإنعام شكرا يوافيه مدى الدوام. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجال. واسمل الستر علينا واكفنا كل بلاء من الضر اشفنا ونجنا من فجأة الأسواء جميعها وفتنة الأهواء. يا ربنا واحفظنا من الآفات وفتنة المحيا والممات وكلنا في الدين والدنيا وفي موت وقبر وأمور الموقف. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجال. وأصلح الأزواج والبنين وكلنا ومن يلينا وكلنا جارا من الأحوال ودولة الزمان والرجال. ومن يرمنا بيدا فأدفعه عنا ومن مد يدا فاقطعه ومن سعى بنا فلا تسعده وكل ذي مضرة أبعده. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ. واجعل علينا حجبا من ستري عن كل ظالم وكل شر. يا حي يا قيوم يا قهار يا بار يا حفيظ يا جبار. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا بجاه الاسم الأعظم المعظم وما علمنا وما لم نعلم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا من وبجلالك كبرياك ووصفه الأعظم في الأولاك وخيرة الخلق لدينا أحمد عليك أحمدا صلى عليه ما مدر بدا وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم من خيار المؤمنين وجاه أولي العزم والرسل معا والأنبياء وكل من قد تبعا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ. وجاه أهل البيت والأزواج والسالكين واضح المنهاج من أولياء الله كل عصر بكل قطر وبكل مصر وكل قرية وكل حي أو في فلا من دارج أو حي، خصوصا الأقطاب والأبدال ومن تصفه عملا وحالا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجال.
وكل ذي جاو وزن مقدارك فقد توسلنا به يا باري، فخصنا بالفضل منك وأجيب دعاءنا فورا وبكل ما نحب، إنك ذو الجود ذو الإحسان والبر والطول والامتنان، وإنك التواب فاقبل توبنا، وإنك الغفار فاغفر حوبنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجال، لا تخيب ظننا الجميل وأولنا نوالك الجزيلا، واغفر لمن ولدنا والولدا ولشيوخنا وكل مقتدى، وصل يا رب وسلم أبدا على النبي الهاشمي أحمدا، نور الوجود صفوة الإله من جملة الكون العظيم الجاهي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا مجل القاصد، وآله وصحبه الهداة والتابعين السادة التقاة ومن سواهم من سواد المسلمين، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا، إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، يا سلام سلمنا والمسلمين، يا سلام سلمنا والمسلمين، يا سلام سلمنا والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجيارك وعياذك وحصنك من كل شيطان مريد وذبار عنيد وذي بغي وذي حسد وذي سحر وذي جن وذي الشر من كل شر، إنك على كل شيء قدير. تترسنا بالله من عدونا وعدو الله، تترسنا بالله من عدونا وعدو الله، تترسنا بالله من عدونا وعدو الله، من ساكر لا إله كي أرض الله بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعيدنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وهننا من القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki na mapenzi yake makubwa na kwa ihsani aliyotufanyia na kutujalia sisi katika muda huu kuwa tuko hapa katika nyumba yake tukufu tukifanya fikira na tukitaraji radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hili.
Wallahi laqad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ameneemesha juu yetu kwa kupata msaada na ufadhili kutoka kwa ndugu zetu hawa katika kutujengea nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema huu waliotufanyia. Hatuna zaidi isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu, mwenye kuwatendea wema basi mlipeni. Fa in lam tajidu fad'ula, mkikosa cha kumlipa yule aliyewatendea wema basi muombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajaze kheri ndugu zetu kwa kheri hii kubwa waliotufanyia. Mwenyezi Mungu ayatengeneze mambo yao, ayaondoshe makero yao, azifanye afya zao kuwa njema, na hatimaye tufe na tufe tukiwa nao na tufe katika Uislamu, tukakutane na mpenzi wetu na mpenzi wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana masjidan, yule mwenye kujenga msikiti, banallahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Anayejenga ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujenga fundi wa kutoka duniani, wala hakujenga fundi si injinia na vyeti vingapi. Kajenga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa zinazojengwa na watu za kutupendezea machoni, kila anayeangalia nyumba anafurahi, sio? Hata huu uliojengwa tukiangalia pia twafurahi. Lakini waonaje aliyejenga duniani alafu akaja akajengewa na Mungu tena peponi? Hii kusema kwamba atajengewa peponi ina maana Mungu mtu huyu keshamtengenezea pepo. Manake haiwezekani Mwenyezi Mungu aseme mtu aliyejenga msikiti atamjengea nyumba peponi halafu mtu huyo hakuingia peponi. Yawaje? Hii ni ishara kwamba mtu yeyote aliyejenga. Tena katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad akasema hata aliyejenga mfano kiwa kiota cha ndege. Kiota cha ndege sitakijua. Sasa kama akatokea mtu kajenga msikiti mfano wa kiota cha ndege, lakini Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyu nyumba peponi. Mwenyezi Mungu awalipe kheri ndugu zetu hawa waliotuletea kheri hii, kutuletea mpaka huku. Hebu angalia, na sisi tumshukuru sana Mungu. Wallahi sisi wa maeneo haya atakiwa tumshukuru sana Mungu. Watu wangapi wana shida ya misikiti? Maeneo mangapi tena ya hatarishi wanahitaji misikiti? Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuangalia kwa jicho la rehema, tumepata msikiti. Hawa washalipwa na washafaulu na washatengenezewa mambo yetu. Fitina imebaki kwetu. Hawa jambo lao limeisha. Manake uzuri wa Uislamu, ukifanya kheri walipwa, wamalizwa kabisa. Yaani wewe na Mungu mnamalizana. Swala la kwamba watakuja tena watu kuswali, hili ni swala lingine. Lakini hawa dhima yao alhamdulillah imeshaondoka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sasa ni sisi ambao watakiwa msikiti huu sasa uwe ni msikiti. Msikiti uwe ni msikiti, bimaana hapa ipatikane dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti uhai wake ni ibada. Kwa hiyo lazima watu wafanye tashkili, jamaa ipatikane kubwa na watu waswali. Lakini pia tumeachiwa dhima ya kuulinda huu msikiti. Tumekabidhiwa alhamdulillah msikiti mzuri, rangi, mafeni, umeme, kila kitu kinapatikana. Hawa la kwao limekwisha, tumekabidhiwa sisi. Swala la rangi, swala sijui la umeme, swala la kitu gani, ni hili sasa.
Ni jambo letu kuhakikisha kwamba msikiti huu saa zote unakuwa nadhifu. Sio itokee kwamba shekhe wangu hapa, ndugu yangu, siku wapita aseme hebu ngoja hapa tukumbuka tujenga msikiti hapa Korogwe hapa, hebu leo tuazimie tupite pale tukaswali. Anakuja hapa anakuta msikiti umezungukwa na majani. Yaani hata ile ishara ya kuonyesha kwamba hapa kuna jambo lafanywa, ishara hiyo haipo. Sisi ni Waislamu, lazima tuambiane, maana tuwajuana. Waislamu tuwajuana. Kwa mimi nasema wallahi hatuna zaidi ya kuombea ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, wazidi kuona na maeneo mengine. Alhamdulillah, na nimefurahi hapa shekhe wangu ndugu yangu aliponiambia kwamba huu ni msikiti karibu wa 20 kwa Tanga. Kwa Tanga. Na ni msikiti ambao unakidhi haja kabisa. Huu msikiti Sharifu na hapa, yani ni kitu ambacho ni sawa sawa kabisa, unaendana na hata idadi pia ya watu waliopo. Maana huu ni msikiti ambao kila jambo zafanya hapa, kama sio kuupea fitina za mashehe wa kata, lakini hapa hata Ijumaa ingekuwa aswaliwa, si ndivyo hivyo? Lakini huko sitaki kuingia, maana nisije nikafanya jambo ambalo linaweza kuleta, maana mtihani tuliokuwa nao, Mungu atunusuru sana. Wallahi Mungu atunusuru kuona imamu na imamu anagombana, inna lillah. Msiba mkubwa sana. Mimi sijui, mimi nimesema sijakaonekana kwamba Sheikh Nasser aliswali kwa mbu huko, kwa mbo enda kufungua msikiti akasema na Ijumaa pale ianzishwe. Jamani, mimi huko simo. Wallahi Sheikh, tunapata shida kuona kwamba wale wajuao ndio wanaofanya watu wasielewane. Subhanallah. Yani wale wajuao wale, ninukuu kuna ubeti mmoja katika Zubadu, mimi kila nikiufikiria natamani kuuacha hata uimamu. Shekhe, kuwa maamuma kitu kizuri, wallahi ni neema. Umaamuma ni neema. Wewe utaulizwa lipi? Huna dhima, huulizwi chochote wewe. Wewe utaulizwa mambo yanayokuhusu wewe tu, lakini imamu ataulizwa kuhusiana na maamuma wake aliyokuwa nao. Asi mtihani huu. Kwa Mwenyezi Mungu atulinde sana katika jambo hili. Ule ubeti unasema faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadil wathan. Mjuzi yoyote, mwana wa chuoni yoyote ambaye kwa elimu yake haitumii, yani ile elimu haitumii, badala yake elimu ile anaitumia labda kuwafarikisha watu, kuwafanya watu makundi, yule bwana anasema muadhabu min kabli ubadil wathan, ataadhibiwa yule kabla ya kuadhibiwa watu wanaoabudu masanamu. Yani kabla ya kushikwa wale wanaoabudu masanamu, ataanzwa yeye kwanza huyu, kisha watu ndo waendelee. Sisi tunawakaribisha sana ndugu zetu, wallahi hakuna udugu kama Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu atudumishe katika udugu huu. Mwenyezi Mungu autie nguvu udugu huu. Mimi baada ya kuyasema haya, napenda sana kusema haswa nikiona watu, maana ushehe siku hizi umekuwa kama wanasiasa. Yaani unapoona watu ni wengi kwanza wajiuliza hawa nitawapata lini?
Kwa unatoa vitu.
Sasa wewe inabidi uendelee tu, lakini mpaka hapa mimi niishie, niache fursa hii kwanza kwa wenye jambo lao, manake sisi tuna imani kwamba hawa BAKWATA ndio wenye jambo lao na wao ndio wataulizwa. Lakini pia tukuombe shekhe, usituchoke.
Naam.
Yaani wewe usituchoke. Usituchoke kwa sababu wewe ni ndugu yetu, mtume wetu mmoja, Mungu wetu mmoja, dini yetu moja, tauhidi yetu moja, alhamdulillah. Lakini usituchoke. Usituchoke, maana bado twakuhitajia. Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya, azidi kukupa nguvu, azidi kukupa ushirikiano na watu ambao wanashirikiana katika kheri hii, kwamba bado twahitaji kutoka kwako. Na ukipita kama hivi, Ndio tunafurahi zaidi. Yaani itokee tu kwamba siku unakuja kutusalimia kwamba jamani, inshallah tutaraji kupita Korogwe, jaribu kuonana msikiti fulani ili tuongee mawili matatu. Kwa hiyo baada ya hapa ni kwamba watu wanaohitajia ni wengi, na mimi nimefurahi kukukuta na nimemkuta ndugu yangu pale. Inshallah kama hatutakupa taklifu tukitoka hapa, kuna mahali tutakupitisha uone pia khairati ambazo zinaendelea, laalla huenda Mwenyezi Mungu khairia ameielekeza kwako. Kwa tukuombe kwa hilo, lakini ndugu zetu na hapa na hii risala ambao wataisoma ili katika kumalizia jambo hili, kisha tukukabidhi tukusikilize wewe sasa katika yale ambayo utatueleza na utatuelekeza inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Ifuatayo ni risala. Leo tarehe 1 mwezi wa pili 2025. Risala kwa mgeni wetu rasmi katika ujio wa ufunguzi wa msikiti na madrasa na nyumba ya mwalimu Sheikh Abdul Kadiri Al-Jahdhami. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kuwapa nguvu na uwezo hadi sehemu hii ya tukio la ufunguzi wa msikiti na madrasa na nyumba ya mwalimu kwa Mbo Mkokola. Pamoja na kushukuru sana kwa hiki tulichopata, msikiti, madrasa, nyumba ya mwalimu, pia tuna ombi la vitu tulivyokuwa na upungufu navyo na kukosa uwezo wa kuvipata. Hivyo tunaomba Sheikh Abdul Kadiri Al-Jahdhami, kama Mungu akikujalia, tupatiwe ombi letu hili kama ifuatavyo. 1. Kisima kirefu cha maji katika msikiti au madrasa kwa Mbo Mkokola. 2. Vitabu vya kusomeshea dini. 3. Pesa ya kujikimu kwa imamu na mwalimu. 4. Futari kwa waumini kwa mwezi mzima wa Ramadhani. 5. Ofisi ya Kiislamu ya kata na uwanja upo tayari, tumekosa uwezo wa kujenga tu. 6. Kanzu kwa waumini waliopo na wapya na nguo za wakina mama waumini waliopo na wapya. Mwisho, tunakushukuru sana Sheikh Abdul Kadir Al-Jahdhami pamoja na msafara wako ulioongozana nao, bila kumsahau Sheikh Hussein kwa mapambano ya kusimamia shughuli hii ya ujenzi wa msikiti, madrasa na nyumba ya mwalimu, akiwa anapambana bila kuchoka na kuvuja jasho ili kuhakikisha jambo hili limefanikiwa. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa msikiti wa Kwambo Mkokola na uongozi wa kata ya Magunga, na msomaji wa risala hii ni katibu wa baraza la mashehe kata ya Magunga, ndugu Saidi Rashidi Senkondo, simu namba 0654 42 08 42.
Jazakallah khair. Jazakallah. Takbir.
Na pia niongeze neno moja, shehe, na nyumba ya imamu ya mwalimu tumefanikiwa, lakini nyumba ya imamu wa msikiti huu tunaomba pia. Asante.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nashukuru leo tumefika leo Korogwe. Korogwe daima huwa tunapita na gari, lakini leo tumeshuka kwa kutukutanisha Uislamu. Ndugu zangu, mimi naishi Omani, siishi Tanzania.
Lakini ni baada tu ya kurushwa video ambayo ilitumwa kuonesha msikiti mazingira ya mwanzo, ilitugusa sana na ikatubidi tufanyie kazi kutafuta nani ambaye alirusha video ile na mpaka tukafika hapa. Kwa hiyo kufika kwetu hapa ni kurushwa kwa video ambayo ilirushwa waumini wakiwa kwenye msikiti ambao msikiti ni mbovu, na ndio sababu ya sisi kufika hapa. Lakini baada ya kufika hapa tukaambiwa kwamba msikiti ule uko mbali zaidi na haifiki gari, ndio tukaamua kujenga. Wakafanya shura kwamba msikiti huu ujengwe hapa. Alhamdulillah, msikiti ushajengwa kama alivyosema shekhe. Kazi ni kwenu waumini kufanya ibada na kutimiza ile ibada ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani, sala za faridha na za sunna na ibada zingine kama tunazojua. Lakini vile vile tumejua kwamba kunahitajika madrasa ya Qur'ani al-Karim. Alhamdulillah, tumejenga madrasa nzuri ya Qur'ani Karim. Tunaomba watoto wasome pale, lakini vile vile wazazi wajiendeleshe kielimu za kielimu ili wapate elimu, kwa sababu elimu ni faridha ala kulli muslim wal muslima. Hakika elimu ni faridha kwa binadamu, kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Bila kuwa na elimu, basi hata ibada yako itakuwa ina kasoro. Kwa hiyo jambo muhimu sana, leo tumezindua msikiti, lakini vile vile tumezindua madrasa. Tunachoomba kwenu, mjiendeleze kusoma ili sala zenu ziwe zina utulivu na zenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila elimu sala itakuwa na kasoro. Ndio kasema al-ilmu nur, hakika elimu ni nur. Ni kama vile unavyopiga washa tochi inawaka, inaangaza, basi na vile vile elimu ni nur. Leo tuko Amani, tuna vijana kutokea Tanzania wanasalisha misikitini Amani. Tuna vijana kutokea Tanga wengi wanasalisha misikitini Amani. Ni kwa sababu gani? Al-ilmu nur, imempa mwangaza, leo iko Amani, hakutegemea. Na ilmu faridha lil muslim muslima, hakika elimu ni faridha kwa Muislamu wa kiume na wa kike, na ndio maana leo wako kule. Kwa hiyo ili ibada zetu ziende vizuri, basi tunahitajika tusome. Madrasa mnayo, mwalimu mnayo. Mwalimu kasema anataka nyumba ya kujengea kulala, tumemjengea nyumba nzuri, self container. Kwa hiyo kazi ni kwake, asomeshe tu, alete maendeleo kwenye karia, kwenye kijiji. Nyumba anayo na madrasa iko tayari, kila kitu vya kisasa. Yeye alete tu elimu kwa karia hii, kwa kijiji hiki, ili watu wapate elimu na wapate kuendelea katika utulivu wa ibada. Ndugu zangu katika imani, hii video ilirushwa kwenu. Mimi ni baada ya kuipokea nilirusha, na akatokea mama yetu mmoja, bismillah mashallah, simjui, sijamuona, katoa ufadhili huu, kanitumia pesa ambayo tumejenga msikiti. Nikamwomba tena tujenge madrasa, tukajenga na madrasa. Nikamwomba tena tujenge nyumba ya imamu, tukajenga nyumba ya imamu. Kwa hiyo mama mimi simjui, sijamuona hata kwenye macho, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyowapendeni nyinyi, kawajengeni msikiti bila yeye kujua hii sehemu, nafikiri haijui. Mimi ninatoka huko kwetu simjui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamjua. Bi maana kwamba nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda. Watu kutoka Oman wameweza kujengeni msikiti. Haya yote mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru huyu mama kwa kuweza kusikia kilio chenu na kuweza kutimiza kujenga msikiti na madrasa na nyumba ya imamu. Kama alivyosema Sheikh hapa, man bana masjidan bana Allahu qasra fil janna, anajenga msikiti hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe humjengea huyo mja nyumba katika nyumba za kifahari ndani ya pepo, tena pepo al-Firdaus al-A'la. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie huyu mama na familia yake, Allah wajalie wawe katika wale ambao waliojengewa majumba ya kifahari ndani ya pepo zake, na atujalie na sisi ambao tulisimamia kazi hizi tukaweza kuyatimiza na tuwe tumepata angalau janna na sisi vile vile huko huko. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu. Barua nimesikiliza, naombi nimesikiliza. Mwezi kwanza Qur'ani tumewaleteni hapa. Nafikiria hapa mpo tumeweka mashafu 20.
Na tumeleta juzuu 50 kwa ajili ya msikiti na ajili ya madrasa. Nafikiria itakuwa mashafu itatosha, Sheikh Nasr. Itatosha, sio?
Kwa kuanzia inatosha. Kwa kuanzia inatosha.
Inatosha. Kwa hiyo mashafu tumeleta 20 na juzuu ziko 50.
Ila hakuna ziada mbaya.
Mmesikia anasema hamna ziada mbaya. Kwa hiyo Sheikh, kwa kuwa kuna misikiti mingine hapa miwili, tutatoa mashafu mingine 20 nyingine na juzuu 50 zingine, ili na hiyo misikiti mingine vile vile wapate Qur'an, mashafu na hizo juzuu biidhnillah karim. Na tumeleta pia na saa ya ukutani kwa ajili tupate kujua taukiti ya sala, ili tena huyu mfadhili kanikumbusha, nilikuwa nimeshasahau. Kwa inshallah tumewakabidhini wenyewe, mtaifunga. Na kuhusu kisima inshallah tutachimba, lakini sasa kisima nilikuwa nategemea kwamba msikiti na madrasa viko karibu, lakini msikiti uko mbali na madrasa iko mbali, hatuwezi kuchimba visima viwili kwa sababu ni ghali, lakini tunaweza kuchimba kisima kimoja. Kwa hiyo tunaona jaribuni kuangalia wapi tuchimbe kisima ili msikiti au kwenye madrasa unufaike. Kwa hiyo hapo mtakapopanga mtatuambia, inshallah tutakuwa tuko tayari biidhnillah alkarim. Na kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, biidhnillah tutajitahidi kwa iftar saim, kama iftar saim ya jamai tutajitahidi inshallah, na inshallah tutakuja kuwatembeleeni kuhusu mambo ya kanzu, mambo sio magumu, sio mazito, tunaweza kuwaleteni biidhnillah alkarim. Hii project kwa kweli ni katika project ambayo imejichomeka tu, haipo kwenye listi yangu, lakini tumeweza kuifanya sisi. Vile project kubwa tulikuwa tumejenga ni Tanga, ndio tunaenda kuzindua. Hii imekuja tu ghafla ghafla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaipokea na kaijalia imekwenda vizuri na imekwenda kwa wepesi. Inshallah sisi leo tumekuja tunawakabidhini msikiti wenu na madrasa yenu ya Qur'ani na nyumba ya imamu, na inshallah tunaomba muweze kuregister katika sehemu ambazo husika ili msikiti huu ujulikane kwamba Masjid Rahman au Masjid Rahma umerejistwa official katika serikali au katika jumuiya ya BAKWATA au vile ambavyo mnavyovijua. Naam. Na kuhusu nilikuwa naomba mayatima, kama watakuwa mayatima na wajane, inshallah kabla kuondoka niweze kuona nao, na inshallah khair. Wajazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن لا.